Fuatilia si mwingine mtangazaji wako Masai Oji, na niseme tu natumaini utakuwa ni mzima, na niseme asante kwa kuendelea kunifuatilia. Udhamini wangu ni ule ule, niko chini ya CMB Bright TV, na niseme asante kwa support yako katika mitandao yangu yote ya kijamii. Nikwambie shukrani sana, na tunaendelea na part 2. Tuliishia part 1 na sasa hivi tunaendelea part 2, na ni siku nyingine tena, na tumaini mlienjoy, mlifurahia, na niseme tunaendelea na simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ambaye itakusisimua, utakuwa unasikia raha, utakuwa na mpenzi wako. Ukiwa na mpenzi wako utakuwa una enjoy sana eti, na ninatumaini wewe dada wewe. Okay. Leo simulizi yetu part yetu ya 2 tuko na wadada. Ile tulikuwa kwa habari ya wakaka kuambia mama wa ndoa wajitahidi kutunza ndoa zao, lakini siku ya leo niko na wakaka. Wakaka mnatuangusha sana. Simulizi zetu zitakuwa fupi kabisa na zitakuwa zinaruka kwa wakati. Usichoke kuendelea kunifuatilia. Niseme big up sana. Asante kwa support yako. Tunaanza simulizi yetu nzuri kabisa na ya kupendeza, ya kuvutia, ya kukusisimua wewe ukaenjoy. Okay. Bwana, simulizi yetu ni hapa. Wakaka, leo niko na wakaka. Kuna mkaka mmoja alikuwa na rafiki yangu. Simulizi yetu ni ile ile. Alipokuwa na rafiki yangu, yule mkaka alisema kwamba demu wake alinifuata akaniambia mimi siriziki. Nikamwambia kwa nini? Na yule mkaka akanifuata akaniambia, mimi naona kama mpenzi wangu simridhishi. Nikamwambia kwamba unalijua hilo, lakini huwa hampendi kuambiwa. Kwa nini hampendi kuambiwa? Akaniambia mimi unajua bwana Shem, hatupendagi mkituambia, tunakuwa tunajisikia vibaya. Basi nikwambie kwamba msiwe mnajisikia vibaya, tukiwa tunaambia kwamba mturidhishe, lakini wanaume mnatuangusha sana kwenye habari ya sex love. Hamtuandai vizuri, hamko romantic, so safi. Kwa nini mnatuangusha? Msio mnatuangusha. Lakini leo nimekuja kukusaidia we kaka. Ipo hivi, ili mpenzi wako enjoy, arizike, asikie raha, asikie burudani, hakikisha basi unamwandaa, unafanya vitu vizuri, si ndio? Mwanamke cha kwanza anavutiwa kukupenda wewe pale unapokuwa unamjali, unamkea, unamthamini. Hasa kama hujamuoa ni mpenzi wako, lakini unatakiwa umkee, umjali, umthamini ili aweze hata kuvutiwa na wewe. Unajua sisi hisia zetu tunazipeleka pale ambapo tunaona kama kabisa tunajaliwa. Hata kama basi kama utakuwa na penzi la uongo, basi hakikisha tu unajali, unakea, unathamini, na pia tunashawishika. Kwa hivyo unajua ukimjali mwanamke vizuri, ukamthamini vizuri, anaona wow, kumbe na mimi nipo katikati ya watu. Ah bwana, penzi linakuwa tamu. Utasikia sana nakwambia baby, unajua mimi nimemiss sexy, unajua mimi nakupenda, unajua ukinipa style fulani naridhika, unajua ukinipa style sina habari nayo na enjoy sana. Wengi wao mtajiuliza style sina habari nayo ni style gani? Endelea kunifuatilia utajua ni style gani. Lakini simulizi iliyopita nilikwambia ukitaka kujua namna ya kumwandalia mume wako na kumfanyia enjoy zaidi, basi mtaendelea kutufuatilia, na nikiona mmekuwa wengi nitawaletea hilo darasa la kumwandaa mume wako ili awe small zaidi. Okay. Wakaka mnazingua. Unamkuta mkaka hauogi, haushevu vizuri, Alafu unataka wapo kwenye lavidavi. Unamkuta mdada atuka ananukia perfume yake 10,000. Unamwambia yani mbona nyonyi. Kiufupi tu ukiwa unanuka jasho, ukiwa hujashevu vizuri, huwa haimatiki sana. Lakini kuna wale wakaka ambao wanavaa zile boxer nzito, alafu wengine ni wanene, unavaa nguo muda wote ya kubanabana, hewa haipiti. Kule waga kuna harufu ambayo mnabakia nazo. Nikiongea utakuwa unanielewa, usitake nikufafanulie sana. Kuna harufu mnabaki nazo, na hizo harufu mara nyingi wengi wao hawajui kama mna hizo harufu, kwa sababu tunakuwa hatuambii. Sasa mimi leo nataka niwasaidie. Ukiona mpenzi wako anashindwa hata kukusogelea, hata kukukisi tu, jua tu uko hapa kwa vizuri. Kwa hiyo ili nikusaidie, ukiwa unavaa suruali yako na boxer wako, ukishatoka bafu kuoga, Hakikisha unachukua poda ile ya watoto, unapaka vizuri, na ukishapaka vizuri, hakikisha ukisha shave vizuri, hakikisha unatafuta mafuta yako malaini ya nazi mazuri, unakuwa unapaka, na ukishapaka unapaka poda juu. Kwa hiyo ule uvundo unakuwa unapungua. Sio unanipata? Utakuwa umenielewa, eh? Na mambo yatakuwa mazuri. Hapo ndiko utakaweza kumtega mpenzi wako na kumfanya mpenzi wako enjoy, asikie raha. Unajua mwanaume au mwanamke huwa sisi tunafanya kwa jinsi ulivyo. Lakini wengi wao wamesema kwamba hata mwanaume asiyekuwa na pesa mimi nampenda. Hapana, anakudanganya. Ukiwa na vichenchi zako atakupenda, lakini wakati anakupa mapenzi huwezi ukaenjoy ile mapenzi kwa sababu unakuwa sio msafi. Unasema usafi mimi nini bwana? Usafi wa chema sharubaro. Nikwambie tu kitu kizuri kaka. Usafi wa chema sharubaro, lakini utakuwa mke wako unasaidiwa kila siku. Nikwambie ukweli, utakuwa unasaidiwa. Nikwambie tu hakikisha unakuwa smart, unakuwa vizuri, mambo yanakuwa mazuri. Hata mpenzi wako ukikutana naye basi hakikisha hata perfume tu 5,000 inakutosha kunukia. Alafu ukikutana na mpenzi wako basi unajua leo naenda kuingia kazini leo na mechi ya Manchester United na Yanga, basi hakikisha unafanya tu usafi wako vizuri na mambo yatakuwa mazuri. Hakikisha kuanzia kwenye kinywa na kwingineko, kwa sababu siwezi kuitaja kwa sababu watoto wanakuwa wanatufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii. Nikwambie tu hivi, hamna kitu ambacho ni kitamu kwenye mapenzi kama ukipewa staili moja hivi fulani amazing. Unajua hiyo staili sina habari nayo ni tamu sana kwa mwanamke. Unapewa, unakuwa unasikia raha, unajisikia vizuri. Alafu hakikisha unamfanya haumii, hakikisha unamfanya enjoy, asiteseke, asiumie. Unajua hiyo staili ambayo sina habari nayo, siku moja nitawaonyesha kwenye cover, tutaweka hiyo staili sina habari nayo, utakutana nayo kwenye cover na mambo yatakuwa mazuri. Lakini mimi nikwambie, raha ya mapenzi bwana, nisikilizie kwa mwenzako. Hebu wanaume jitahidini kuwa safi, mnatuangusha jamani. Jitahidini kuwa safi, alafu mambo yawe mazuri. Wewe unataka unyonywe, unanyonywaje wakati sio msafi? Utasikiaje hiyo raha wakati wewe sio msafi? Ili ujue kwamba wewe ni msafi, demu wako anapokuona popote pale na anakupaparikia, jua ni msafi. Lakini ukiona demu wako unakutana naye anasubiri tu uweke umalize aondoke, jua sio. Yaani jua upo sawa, nikwambie ukweli. Wanaume chukueni hii hapa, itawasaidia sana. Hakikisha unakuwa msafi bwana. Ukiwa msafi, alafu hakikisha unakuwa na namna ya kumwandaa demu wako. Kuna mafuta ya nazi, hakikisha ukiwa naye kitandani basi unapaka vizuri, unamwandaa vizuri, anakuwa anasikia raha, anakuwa ana enjoy. Hata akikuona yeye mwenyewe anasema ya. Kinaanza kunyanyuka kabla hakijanyanyusha jamani, ukiwa kuna kupoko patamu, ila mapenzi ni yaacheni jamani. Mapenzi mazuri, ukimpata anayekupenda mapenzi ni matamu, lakini ukimpata ambaye hakupendi, I say hapo ndo kila mtu utamuita kutikuti. Yaani ukuti kuti kuti kuti, yaani kali katoto kaombwa. Kila mtu utamuita hivyo. Lakini ukikutana naye ambaye mnapendana, mna enjoy, tamu sana. Lakini pia wewe mwanaume hakikisha unajali afya ya mpenzi wako, hata kama hamjaoana, mpo kwenye mahusiano, basi hakikisha unajali afya yake. Kuna harufu zingine ambazo unakuwa unazipokea, ile ni harufu ya uke, lakini unapokuwa mwanaume, unapokuwa unatoka nje sana, afu baadaye ukakutana na mpenzi wako, unakuta ile habari kutoka nje sana mara kwa mara, kuna kitu kingine umechukua kwa yule mwingine ukaleta kwa mpenzi wako. Kwa hiyo unakuta zile uteute zinaanza kubadilika, zinakuwa na harufu mbaya. Ikianza kuwa na harufu mbaya ndio inaanza kuzalisha PID, inaanza kuzalisha UTI kwanza, inazalisha UTI, na usipomtibu UTI vizuri inakuja inazalisha PID sugu. Kwa hiyo huoni kama hapo kutakuwa na changamoto? Eti kutakuwa na changamoto. Kwa hiyo hakikisha unamwandaa mpenzi wako vizuri, anakuwa mtamu, anasikia raha, anaenjoy. Alafu basi hata mkipopo pale kwenye sex, sio mnalamba hata maziwa jamani kidogo, mnashindwa hata kulamba maziwa kidogo.
Hata kulamba tu maziwa na kaulimi hivi tu kidogo, jamani, mnashindwa. Unalamba tu maziwa hivi kidogo na ulimi, unashindwa nini kwani? Hakikisha ukiwa na mpenzi wako basi hakikisha unapenda kuongea naye. Unajua kuna watu wengine hawapendi mapenzi ya bubububu. Eti mko kitandani kwa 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 mmegombana eti au mmegombana na majirani. Wewe kama umegombana na majirani na kuhusu wewe bana, sio kwenye mapenzi. Unajua mapenzi ni kitu kingine. Unaweza sasa kumuuliza mpenzi wako, baby, unajisikiaje mpenzi wangu? Unasikia raha? Una enjoy baby? Atakwambia yeah, enjoy. Nikupenye usikie raha mpenzi wangu. Atakwambia baby nipe. Unajua hapo ndo tunapata uhuru wa kuongea, lakini nyie hamtupi hata uhuru wa kuongea hata kidogo. Ukija ni kacha kacha nginja nginja, yani ni mwendo wa ukorofi. Unadhani nitaweza kukwambia hapa sisikii raha au hapa na enjoy? Muulize baby, ni size yako? Kama sio size yake atakwambia tu. Unajua kwenye mapenzi pale mtu anaongea moja kwa moja. Hawezi kuficha, hawezi kusita. Atakwambia moja kwa moja, oh baby. Yeah, nakuwa nasikia raha baby. Ni tamu baby. Na enjoy baby. Ila baby ukinipa hivi, nitakuwa na enjoy. Mpenzi wangu, unajua unanani tamu sana. Hapo anakuwa matamu. Lakini pia kama mpenzi wako ni mkavu sana, hauelewi, ili uenjoy vizuri, unaweza ukanitafuta. Kuna dawa ipo, unaweza ukaipata, akawa na uteute mzuri ambao ukipo naye kwenye sex atakuwa na enjoy na mambo yatakuwa mazuri. Lakini wewe sasa ukishindwa vyote hivyo, basi tukwambie kwamba wewe sio mwanaume tena, tutakuchoka. Lakini nikwambie bro, usidanganywe na mtu. Mtu anakwambia kwamba kuna kauli mbiu ambayo sasa hivi ipo. Mtu anakwambia, oh, mimi siwezi kumhudumia mwanamke ambaye sijamuoa, ahudumiwe na babake na mamake. Tukikuuliza swali fupi tu, kumrazi wa baba wote, utanisamehe. Nikikuuliza swali fupi, kijana unaniangalia, unanitazama, babangu anaweza kaenda kunivua nguo? Au babangu ndo ananichafua? Ni kweli hiyo? Sio kweli. Kwa hakikisha unashika nafasi yako, unashika jukumu lako. Hakikisha unakuwa unasaidiwa. 100% unasaidiwa. Nikwambie, na ukipinga, mfuatilie mpenzi wako ambao unajua ni wa kwako, alafu umhudumie. Yupo ambaye anahudumia hata bila kuambiwa. Sikiliza, kitu cha kuzingatia kwa mwanamke sio vitu vikubwa sana, hata kama hauna pesa. Zingatia mpenzi wako unamnunulia underwear mwenyewe, kwa maana ya kwamba ni chupi, unamnunulia peke yako, alafu hakikisha pedi unamnunulia mwenyewe, awe na pedi. Alafu hakikisha mafuta anayepaka mpaka anakuwa mzuri unanunua mwenyewe, hata kama ni mafuta ya shilingi 10,000, mnunulie hayo hayapendeze. Hakikisha mpenzi wako anasuka nywele nzuri, anapendeza kwa gharama yako wewe. Sio tegemee tu muone mwanamke amependeza, amekuja kwako, alafu unamfurahia kabisa. Anoya waje. Unajua ni nani kamhudumia? Unajua ni kitu gani kimemfanya apendeze hivyo? Hata kama tunafanyaga biashara, hatuwezi tukatoa hela zetu moja kwa moja 100% na wakati upo. Mimi sitoi pesa yangu wakati niko kwenye mahusiano. Eti nikanunue pedi, nikanunue chupi. Unajielewa kweli wewe? Una akili kweli? Kwa hiyo nikwambie, lakini kuna wale wanaume ambao wanahudumia na bado wanatambua thamani ya mwanamke ni nini. Wewe nikwambie I love you. Wanaume wote ambao mnahudumia wapenzi wenu ambao ni wake zenu, niambieni I love you kwa niaba ya wanawake wote. Mimi niwaambie mimi nawapenda sana. Na pia msiache kuwahudumia wake zenu wala wapenzi wenu, kwa sababu mmeweka thamani kubwa sana kwa wapenzi wenu. Unajua hata mwanamke pale anapotaka kukuchiti anashindwa, anaenda kukuchiti kwa sababu gani? Kwa ajili gani? Changamoto gani ambayo inamfanya mpaka aende kukuchiti? Hamna, kwa sababu kila kitu anakuwa anakipata, anakuwa anaenjoy. Changamoto gani hapo atakuwa anaenda kupata? Sina changamoto yoyote. Kwa hiyo hakikisha unamhudumia mpenzi wako. Ukimkuta amevaa chupi ambayo hujanunua, muulize katoa wapi, akupe maelezo yaliyokamilika. Lakini akishindwa kukupa maelezo yaliyokamilika, haya, mimi sijasema, lakini nikwambie tu unasaidiwa. Kataa, kubali, sema muongo, sema vyote, lakini nimekwambia sema hivi, unasaidiwa na utabaki unasaidiwaga.
Ila ukweli utabaki pale pale kwamba mwanaume ana nafasi yake. Unajua hata zamani baba zetu walipokuwa wanatongoza mama zetu, baba anatoka kwao anampelekea mama matumizi kwao. Achana sasa hivi tunakuwa tumepanga, unajikuta tumejitegemea. Yaani unakuta nimejitegemea hata kuchangia umeme huwezi, kuchangia hata bili ya maji huwezi. Alafu unabaki unaniita baby na mimi nakuita baby. Muogope sana mwanamke wa hivyo. Yaani haumpi chochote. Unamuita baby na anakuita baby. My love na anakuita my love. Na haumpi chochote. I see. Mimi nikwambie. Nikwambie pole. Yaani nikwambie tu kiufupi pole. Maana unasaidiwa 100%. Sasa hataki tu kukwambia ondoka, na hatuwezi kukwambia ondoka, na hatuwezi kukwambia tuachane, hapana. Ukiniita baby tunakuita baby, ukiita my love tunakuita my love. Tunaenda na akili yako inapoenda, kwa sababu akili yako wewe ndio imekutuma. Eti akili yako ndio imekudanganya hivyo kwamba mimi hata nisipomhudumia nikimuita baby ananiitaga baby. Au tumi vocha alafu unataka upigiwe. Kwa mimi nisipokutumia vocha huwezi kunipigia. We, nawezaje kukupigia? Kwa sababu gani? Umeniwekea vocha mpaka nikupigie? Siwezi kukupigia. Mwanaume anayepigiwa yupo. Nikwambie kabisa bro, yupo. Mwanaume ambaye anahudumia sawa, anapigiwa muda wote. Yaani hata kama hajaweka vocha, anajua kabisa, yani anajua kabisa ni mahusiano nilio nayo sasa hivi, niombe hela matumizi, nisiombe napewa. Hapa ngoja niweke vocha ya buku nimpigie mpenzi wangu, yuko wapi? Vocha ya shilingi 1000, maana buku ni kiuni shilingi 1000. Nchi yangu bado naipenda na pesa za kwetu zina thamani kubwa sana. Unamwambia baby, mambo, uko poa mpenzi wangu, nakupenda, pole na majukumu, nimekumisi, nimekumisi pia mama Kanja. Unasikia sauti inakuwa raha sana. Mwanaume anasema wow, mimi na mke hata sijamwekea vocha, na aombe vocha. Na ukiona mwanamke ambaye hakuombi pesa, jua hajakupenda. Kwa hiyo hawezi akakuomba pesa, anaweza akakusumbua. Ila ni anacheza tu na akili yako. Akamwambia my love, anakuita my love, my sweet, my sweet, my chocolate, chocolate. Unaionaje? Baby, baby. Hiyo mbona hamjiulizagi? Hivi namuita mwanamke baby naye ananiita baby. Mbona simhudumii? Mbona simsaidii chochote? Lakini mbona ananiita baby? Nikimuita my love, mbona ananiita my love? Nikimuita sweet, mbona ananiita sweet? Ulisha kujiuliza kwa nini? Eti, hujawahi hata kujiuliza kwa nini? Eti, unataka ujiulize. Unataka ujiulize kwa nini hakuhudumii, si ndio? Nikwambie bye bye. I love you so much. Tukutane kwenye kipindi kingine kinachoendelea. Niseme asante kwa kuendelea kunisikiliza. I love you.